Wametakiwa kusaidia kupanua maktaba ya mji huo wa Isiolo ambayo sasa imekuwa changamoto kukidhi idadi ya wanafunzi inayoendelea kuongezeka wanaoitumia maktaba hiyo. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Isiolo.
Wazazi katika kaunti ya Isiolo wakiendelea kuhimizwa kuhusiana na umuhimu wa kuwapeleka wanao shuleni kama njia mojawapo ya kukuza viwango vyao vya elimu. Kaunti hiyo inakumbana na changamoto tofauti ukiwemo ukosefu wa maktaba. Kulingana na Rufus Githinji, mhudumu wa maktaba ya Isiolo, idadi kubwa ya wanafunzi sio tu wa shule ya msingi na upili bali pia wanafunzi wa vyuo vikuu umekuwa changamoto kuu, akitaka serikali kusaidia katika upanuzi wa maktaba hiyo.
Sometimes back tulikuwa na shida sana, lakini sasa hiyo shida imeisha ya kukuwa na wanafunzi wa kusoma, watoto wa kusoma. Sasa shida ni watoto wamekuwa wingi kuliko vile tulikuwa tunatarajia. In fact, it has increased more than thrice or more, four times. So we have that challenge, watoto kuwa wengi kuliko zamani. So it is the opposite of the other one.
Walimu katika baadhi ya shule katika kaunti hiyo wamelalamikia ukosefu wa maktaba zaidi katika eneo hilo, haswa maeneo ya Garbatula na Merti, wanafunzi wengi wakilazimika kufanya masomo yao nje ya maktaba hiyo.
Still tuko na challenges. We have some of our challenges in our library. Some of the challenges that you are encountering, for example, when we are bringing a large number in the library, there are no halls. So unapata we have to bring a small group each and every time, and it is time consuming, whereby mta have kuleta watoto wachache this day, another day you bring another group. That is so if tungepata tunajengewa a bigger hall whereby tunakuja na wanafunzi wengi in a day, tunafanya kama ikiwa event ya siku moja, because we have library lessons in our schools which we have to attend here in the library.
See, I'm coming from Kina, and that area of Kina, we don't have a library. The only library that is in Isiolo is only this. And yet we have sub-county, apart from Isiolo, we have Garbatula sub-county, we have Merti sub-county, and there is no library. So during the holiday, I have to come up to here to come and to read from this library because we don't have a library there. So
Githinji vilevile aliwasihi wanafunzi waliomaliza kidato cha nne kujiepusha na matumizi ya mihadarati, akiwataka wajihusishe na mafunzo ya kiteknolojia yanayopatikana kwenye maktaba hiyo ya Isiolo.
From January up to February, up to March, we have trained three groups, two group of students with computer skills, free service, free computer services. And they have already graduated.